Kata hii ya Kiteto ambayo ni sehemu ya jimbo la Kilosa imekumbwa na mafuriko makubwa kutokana na mvua kubwa zilizonyesha, na hii si mara ya kwanza mafuriko haya kutokea. Mwaka jana pia mafuriko haya yalitokea, na mwaka huu mafuriko haya yametokea, na hata hili daraja au kalavati la hapa, hii sio mara ya kwanza linapata maafa ya aina hii. Kwa hiyo nimekuja kuona athari ya mafuriko ili kama serikali, tukiwa serikali lakini pia nikiwa mwakilishi wao kujua ni aina gani ya hatua tuzichukue. Awali ya yote nawapa wananchi wote wa eneo hili ambao wamekumbwa na kadhia hii ya mafuriko pole nyingi sana, lakini hatua zimekwisha chukuliwa. Moja ni kuanza kuchukua hatua za kurejesha huduma muhimu katika maeneo yote yaliyoathirika, lakini pia kuanza kuchukua hatua za kudumu ambazo zitatatua matatizo haya ya mafuriko kuathiri maeneo haya mara kwa mara. Kwa hiyo tutakaa chini pamoja na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ikiwa ni pamoja na TANROADS kuona ni jinsi gani tutatatua tatizo hili la eneo hili ambalo kila mwaka maji yamekuwa yanajaa, yanaziba, yanafurika, yanaingia kwenye majumba ya watu, lakini pia yanaharibu miundombinu. Yawezekana kabisa tunahitaji kuangalia upya mfumo uliotumika katika kujenga daraja hili au karavati hili. Lakini pia yale maeneo ambayo yamepata athari ya huduma za maji, tutachukua hatua za haraka sana kuhakikisha kwamba tena huduma za maji zinarejea. Na kule Madudu uamuzi ambao umechukuliwa na umeanza kufanyiwa kazi ni kuihamisha ile shule yote kutoka lile eneo la mkondo wa maji na kuanza kujenga shule mpya katika eneo jingine. Na uzuri eneo limepatikana ekari 15, msingi umeanza kuchimbwa kwa ajili ya kujenga madarasa mawili na matundu ya vyoo 8 ili baadhi ya wanafunzi waanze kusoma pale, lakini wengine sasa wahamishiwe kwa muda Kiteto ili waweze kuendelea na masomo yao wakati jitihada nyingine zinachukuliwa. Sababu kubwa pia inayosababisha mafuriko haya ni lazima tuwe wa kweli, ni uharibifu wa mazingira hasa katika kingo za mito na maeneo ya milima. Kwa maana yake sasa maji yanakuja kwa kasi kubwa na hayana kizuizi. Tumekata miti, hata hapa ukiangalia moja ya gogo lililoko hapa ni mti wa mkuyu, na hii miti ya mikuyu ndio ilikuwa kwenye kingo nyingi sana za mito, na kwa sababu miti ya mikuyu ina mizizi ndio iliyokuwa inapunguza spidi ya maji. Sasa maadamu mikuyu yote imekatwa kuwa mkaa, imekatwa kuwa mbao, sasa mito hiyo haina tena vitu vya kukinga. Kwa labda ni wakati pia wa sisi kukaa na watu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, hasa idara ya misitu, kuona uwezekano tena wa kutafuta aina ya miti ambayo itapandwa kwenye kingo za mito hii mpaka juu milimani ili kupunguza